Hoja ya kwanza, kuunganisha mifuko ya hifadhi ya jamii. Ile sio hoja ya serikali, ile ni hoja yetu sisi chama cha walimu.
Chama cha walimu.
Baada ya kuona kwamba PSPF imefikia mahali haiwezi kulipa madeni ya mafao ya walimu, lakini tukaona mifuko mingine huko ina hela nyingi. Sisi ndio tulipendekeza serikalini kwamba unganisha mifuko, na tulipeleka sio kwa mdomo, kwa maandishi, na mjadala ulichukua saa 6 Ikulu pale. Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, waziri mkuu, ndiye mwenyekiti. Tukapeleka hoja. Na uzuri wa serikali, ukipeleka hoja zenye mantiki zinasikilizwa. Sasa wao wenzangu wamebaki kusikilizia kwenye majukwaa. Jukwaa gani hilo? Hiyo ni hoja ya kwanza, Mei Mosi. Hoja ya pili ambayo tulifanikisha tena, hatukufanikisha tu kwa njia hii ya kawaida. Hapana, tulizungumza na serikali ya awamu ya 4 ikagoma. Mheshimiwa Jakaya Kikwete Mrisho aligoma, serikali yake iligoma kwamba hili jambo haliwezekani. Tu, kwa sababu tumesomea haya mambo, tukasema kwani njia ni hii tu, si kuna njia nyingine? Tukakutana na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa bwana, wewe serikali, chama chako ndio kimeunda serikali. Sasa hizi hoja tumepeleka kule kwa serikali yako imegoma, lakini tunaziona ni hoja nzuri. Kinana, mzee Kinana aliunda kamati ya watu watatu. Yeye Kinana, mzee Kinana, Dr. Asha Migiro na Mwigulu Nchemba. Hiyo ndio ilikuwa kamati ya Chama cha Mapinduzi. Upande wa chama cha walimu, na mimi niliteua kamati ya watu watatu. Mimi nikiongoza mazungumzo kama mkuu, Leonard Haule mkuu wa idara ya utetezi, na Florence Buruda mwanasheria na mkuu wa idara ya mtetezi, mkuu wa idara ya utetezi msaidizi. Watatu. Tukaanzisha kitu wanachoita closed door social dialogue. Courtyard Hotel pale. Kikao cha siri kabisa. Tumefanya kikao kwa miezi 6. Mwisho wa miezi 6 tukafanikiwa.
Kila siku ama mnapeana muda?
Vinakwenda mna break kwa miezi kadhaa, mnapeleka hoja. Siku ya kwanza tulipeleka hoja, wakapokea, tuka break kwa miezi miwili. Baada ya miezi miwili wakarudi na majibu, na wakatuambia kati ya haya majibu chagueni mambo matatu ambayo mnataka, haya mambo yenu ni mengi. Tukachagua, tuka break tena miezi miwili, tukakutana, tukaleta hoja tatu. Zile hoja tatu mzee Kinana akasema kwa hizi ngoja na sisi tukafanye sehemu yetu. Wakafanya sehemu yao. Hoja ya kwanza, muundo mpya wa utumishi wa walimu ulioshindikana tangu chama kimeanza mwaka 1994. Kilipofika 2013 tukapata muundo mpya wa utumishi wa walimu, ambako walimu wa grade A ambao walikuwa wanaishia TGTSE na ambao walikuwa zaidi ya 50% ya walimu nchini waliongezewa madaraja mpaka sasa wanaishia TGTSG, ikiwa na maana kwamba mwalimu ambaye angestaafu na milioni 60 sasa atapata zaidi ya milioni 100 na kitu akistaafu. Mwalimu ambaye angepata pension ya kila mwezi shilingi 400,000, wengine watapata mpaka 750,000. Lakini haikuwa mtanangi rahisi.
Ilikuwa kazi ngumu sana.
Ilikuwa ni kazi ngumu ya kushawishi kwa data, na ilikuwa ni give and take. Nao wanatukatalia mengine na mengine tunakubali. Atusema ninyi mmekataa hayo na ninyi mchukue haya. Ilikuwa ni give and take hilo. Na zoezi hilo likaleta walimu 85,000 waliopandishwa madaraja mara moja. Hilo tukapata.
Jambo la pili ambalo tulipata ni swala la kurudishwa kwa Tume ya Utumishi wa Walimu, TSC.
Mm.
Hii ilifutwa mwaka 2002 kwa sheria ya utumishi wa umma ya mwaka 2002.
Mm.
Lakini katika kikao chetu hiki cha majadiliano tuliipa kipaumbele kwamba walimu ni wengi, lazima wawe na chombo chao. Kwa hiyo ikarudishwa Tume ya Utumishi wa Walimu.
Mm.
Na hiyo tukaona. Na jambo la tatu, kuundwa kwa bodi ya taaluma ya ualimu, Teachers Professional Board.
Mm.
Hilo tukalipata. Na jambo la nne ambalo tulipata ni kuruhusu walimu waliomaliza kidato cha nne wenye division 1 na 2 kwenda kusoma diploma ya ualimu.
Mm. Ah, okay.
Hayo mambo manne
Mm.
tuliyapata, na kwa kweli lazima nimshukuru sana Mheshimiwa Mizengo Pinda aliyekuwa waziri mkuu. Alikuwa waziri mkuu msikivu sana sana sana.
Mm.
Yeye ana tabia moja, ukiongea anakusikiliza tu, nadhani hakusikilizi, lakini kumbe ndivyo anavyokusikiliza, ndivyo anavyofanyia kazi.
Mm. Ndio anafanyia kazi. Mm.
Sasa haya mambo yalikuwa magumu, yalikuwa magumu, lakini tuliyapata kupitia majadiliano.
Na hoja mlivyoweza kuzijenga.
Kwa hiyo bado ninadhani kwamba ningalikuwa nimerudi mapema, bado kuna maeneo mengi tu tungemshauri Mheshimiwa Rais ambayo sio kuongeza mshahara. Watu wanadhani maisha ni kuongeza mshahara tu. Hapana, kuna alternatives nyingi ambazo tungepeleka kwa Mheshimiwa Rais na angezikubali tu. Maana wao wameegemea jambo moja, kuongeza mshahara tu. Kuongeza mshahara tu sio hoja, kuna kupandisha watu madaraja. Sasa kwa nini uachane na kuongeza mshahara, ushughulike na upandishwaji wa madaraja?
Labda mwalimu, una kwa tathmini hiyo sasa, unaweza ukaizungumzia vipi, yani ukaitazama vipi CWT ya sasa na CWT yenu nyinyi ile ambayo na Bukoba?
Ile CWT yetu ya Bukoba ilikuwa na sifa moja, kwamba ilikuwa haikurupuki, ilikuwa inajenga hoja, inaandaa hoja, alafu inapeleka hoja serikalini kwa maandishi.
Mm. Mm.
Lakini la pili, CWT yetu ile ilikuwa inaheshimu katiba ya chama cha walimu.
Mm. Mm.
Ilikuwa haiwezi kukanyaga katiba ya chama cha walimu.
Mm. Tofauti na sasa.
Sio tofauti na ya sasa. Ya sasa imekanyaga kwa sababu kama naibu katibu mkuu anaondolewa na baraza wakati katiba inasema mkutano mkuu. So utaona kwamba hapo kuna kukanyaga.
Kama mwalimu wa kawaida ana hali gani kama naibu katibu mkuu tu.
Kama naibu katibu mkuu ndio yuko hivyo, mwalimu wa kawaida yukoje sasa?
Mm.
Kwa lakini wakati ule pia, wakati wetu tulikuwa tunaangalia mbinu za kuishawishi serikali kutoa chochote kwa wanachama, yani kwa walimu ambao tunawapigania.
Mm.
Tulikuwa hatui na mlango moja wa mawazo. Tulikuwa hatui na mlango moja wa mawazo, hapana. Tulikuwa tukiangalia kwamba kama mlango huu umezibwa, serikali inasema haiwezi kuongeza mshahara.
Mm.
Kwani mshahara tu, si tutafute mbinu nyingine za kuwawezesha hawa kuweza kupata chochote?
Mm. Tofauti na sasa hivi kama wako dormant tu.
Sasa hivi nadhani na wao wako likizo kama TUCTA. Nikiwaona nadhani na wao wako likizo kama TUCTA. Na wao wamesimamia jambo moja tu ambalo nadhani si sahihi. Eti kudhani kwamba eti kupigania haki za watu mpaka rais aongeze mshahara, jambo ambalo sio sahihi. Mshahara tu sio hoja. Nimesema kuna hoja ya upandishwaji madaraja.
Na sawa. Na nini hapa labda kinaweza kikafanyika sasa ili vyama vya wafanyakazi vikaenda kuwa imara?
Ili vyama vya wafanyakazi ziweze kuwa imara, cha kwanza kabisa TUCTA iwe na viongozi imara.
Mm.
Maana TUCTA ndiyo mama.
Ndio.
Alafu la pili, Viongozi wa vyama vya wafanyakazi wakubali kwamba wakichaguliwa hawaelewi mfumo wa uendeshaji na usimamizi wa vyama vya wafanyakazi. Kwa hiyo waende chuo cha vyama vya wafanyakazi,
Mm.
kiko pale Mbeya, kina popo ndio wamejaa mle ndani. Vyama vya wafanyakazi viongozi hawaendi pale wakasoma.
Mm.
Ehe, vyama vya wafanyakazi ni ideology, is an ideology. Kama unajua tuna vitu viwili hapa, kuna party politics and trade union politics. Kwa trade union ni politics kama party politics, ila tu tofauti ni hao wanashughulika na party politics inayohusiana na dola, au wanashughulika na trade union politics inayohusiana na wafanyakazi. Sasa ukichaguliwa tu umetoka darasani, we ni mwalimu, umeshawishi huko na huko na huko, umeshinda, afu ukakaa mezani ukadhani kwamba ulivyokuwa unaongoza walimu pale ukiwa mkuu wa shule ndivyo unavyokuja kuongoza hapa, definitely utapata changamoto nyingi. Kwa hiyo waende shule,
Mhm.
waende shule wakajifunze juu ya uendeshaji na usimamizi wa vyama vya wafanyakazi. Lakini kingine, vyama viwekeze kwenye utafiti. Wanasema no research no right to talk. Sasa mpaka sasa hivi TUCTA wanang'ang'ania kima cha chini kiwe 720,000.
Mm.
Na huo umekuwa wimbo tangu mwaka 2015. Sasa kama umeanzisha wimbo na unaona hakuna wa kuitikia, si ubadilishe?
Mm. Labda wengine utaitikiwa.
Ubadilishe. Kama miaka 5 we kila Mei Mosi unasoma tu kima cha chini kiwe 720,000. Kila Mei Mosi kima cha chini, si ubadilishe mtindo. Kwa wawe na watafiti, watafiti, watafiti. Lakini lingine ni ofisi ya msajili wa vyama vya wafanyakazi
Mm. Mm.
iwe na kanuni za uendeshaji, kwa sababu ofisi ile ingekuwa inatatua migogoro midogo midogo inayojitokeza kwenye vyama.
Mm. Chama.
Kwa mfano kama ya kwangu, wangekuwa wameshawaambia chama cha walimu, mmekiuka katiba,
Mm.
mnamsimamishaje naibu katibu mkuu kwenye kamati ya utendaji wakati katiba yenu inasema hamna mamlaka? We baraza umemuondoaje wakati katiba inasema huna mamlaka? Sasa msajili hana kanuni, labda amezitunga baada ya mimi kuwa nimetoka, lakini sijasikia kama ana kanuni zinazotawala anazozitumia. Sasa yule ni focal point, ndiye mlezi, na angekuwa sasa ana jukumu la kuweza kuimarisha mambo. Lakini la mwisho ni ofisi ya kamishina wa kazi. Kamishina wa kazi ndiye is the custodian of the law, of the labor law in this country. Kwa maana nyingine ni kwamba anapaswa yeye ndiye atoe semina kwa waajiri
Mm.
na waajiriwa as well, kwa kushirikiana na vyama vya wafanyakazi, ili wafanyakazi wajue haki zao na namna ya kuzidai
Mm.
na wajibu wao kwa waajiri wao. Kwa nadhani hivi, na la mwisho kabisa, la mwisho kabisa,
Mm.
la mwisho kabisa kabisa kabisa, ili vyama vya wafanyakazi viweze kusimama imara, ni lazima vyama vitenge fedha kwa ajili ya kutoa elimu ya vyama vya wafanyakazi kwa wanachama wao.
Mm. Mm. Mwalimu, vipi kuhusiana na labda serikali iliyopo madarakani?
Ndio.
Haina mchango wowote katika kufanya hivi vyama vya wafanyakazi kushuka hivi?
Hatuwezi kuilaumu kwa sababu hatujaona vyama vikisimama. Sasa unalaumu, yani vyama vingekuwa vimesimama alafu ukaona kwamba serikali ina vyama vimesimama lakini serikali inataka vikae, ungesema ungeinyoshia kidole serikali.
Kwamba
Sasa vyama vyenyewe havijasimama. Sasa unasemaje serikali ina nani ina
vimejipreempt, labda tumehofia tukisema.
Sasa hayo ni matatizo yao.
Yaani nimekwambia vyama vya Tanzania, TUCTA imebaki hoja yake ni Mei Mosi. Ndio hoja ya TUCTA, ndio risala. Hata sasa hivi watasoma risala na take from me, hata risala hii ya Mei Mosi bado kima cha chini watasoma 720,000 hiyo hiyo. Yaani wamebaki na cut and paste, wanachobadilisha ni mwaka. Kwa hiyo huwezi kuilaumu serikali wakati unaona vyama havijasimama, vyama havipo. Sasa utasemaje kwamba serikali ina vikandamiza? Hakuna. Vingekuwa vimesimama, sasa tunaona vinaambiwa kaa chini, tungesema serikali. Na serikali haiwezi kufanya hivyo kwa sababu Tanzania imeridhia mkataba wa shirika la kazi duniani namba 87 juu ya uhuru wa vyama vya wafanyakazi. Alafu ni ibara ya 20, ibara ndogo ya kwanza ya katiba. Kwa hiyo serikali haiwezi kukandamiza vyama vya wafanyakazi. Ila vyama vimeamua kwenda likizo. Na vimekwenda likizo kwa sababu kichwa chao TUCTA kiko likizo.
Iko likizo. Kwa hiyo sasa kwa mwalimu naondoka na kwamba utarudi kufundisha. Yaani pamoja na hii ya CWT ambao wanasubiria hiyo barua ambayo tayari unayo, je, baada ya kurudishwa kwenye utumishi wewe mwenyewe uko willing kwamba utarudi darasani?
Hapo sina jibu kwa sababu nimeeleza hili jambo kwamba hapa yako mambo ya ambayo lazima niyapatie ufafanuzi kutoka kwa mwajiri wangu. Na naomba hili uliweke vizuri, kwa mwajiri wangu ni katibu mkuu Wizara ya Elimu. Kwa hiyo baada ya kupata hii barua yako mambo lazima tuyaweke vizuri. Kwa hiyo tuulize, tutacheki na aliyeandika alimaanisha nini, alafu tutacheki na mwajiri wangu anasemaje, katibu mkuu Wizara ya Elimu, kwa sababu nimesema mimi sijawahi kuwa mwajiriwa wa Ilala. Kwa hiyo kama ni kwenda huko lazima tuende na smooth wanaita smooth handling, si ndio? Lakini vile vile bado nina miezi mitatu tu ya kumaliza muda wangu wa uongozi. Kweli watakataa kabisa kwamba wasinipe miezi mitatu nikamalizie uongozi chama cha walimu? Sidhani kama watakataa, na atakayekataa atakuwa na lake jambo. Sasa
Kwa hiyo akikupa ile miezi mitatu ukimaliza huko unaweza kurudi kwenye.
nitakuwa nimemaliza awamu yangu ya uongozi.
Sasa what if wanachama wanakutaka?
Sasa hiyo ni hadithi nyingine.
Kwa mwalimu wewe hautarudi darasani.
Hapana, sio kama sitarudi darasani, sio hapana, sio kama sitarudi darasani. Yaani unajua hivi vitu ni kama tusivuke mto kabla.
Kabla.
Yaani hapa mimi kipaumbele changu hapa ni kurudi chama cha walimu, si ndio? Kwa sababu kule na mishahara yangu ya miezi karibu 30.
Au yote kipindi chote kilikuwa.
Sio karibu. Ndiyo, nilikuwa sipewi mshahara. Kwa kule wana backlog yangu ya mishahara ya miezi 30. Sasa haya ndio mambo ya kujadili. Nikienda huku haya nayafuta, yanapotea au inakuwaje? Unajua kuna watu nimewatumikia, si ndio? Miaka miwili na miezi 10 na wadai mishahara, si ndio? Sasa je, hiyo karibu miezi 30 na kitu, kwa sababu ni miaka miwili na miezi 10 sasa. Je, ninasamehe huo mshahara, hiyo mishahara yote hiyo ya miaka miwili na miezi 10?
Saidi, umeniacha kwenye interview, sijamaliza interview. Tunamalizia. Tunamalizia, namalizia.
Unaona hapo sasa kuna watu hapa nimewatumikia na ninawadai mishahara ya miaka miwili na miezi karibu 10, karibu miezi 34. Sasa unaona utata ninaoupata. Nikienda huku huku inakuwaje mishahara yangu ya nyuma? Na mimi ni binadamu, sio? Mimi sio jiwe. Na mimi ni binadamu. Sasa haya mambo ni lazima tuyaweke vizuri. Na mwandishi wa barua na mwajiri na chama cha walimu, alama cha walimu kwa zaidi ya miaka 10 bila likizo, bila malipo kutoka serikali. Na serikali ilinivumilia, si ndio? Na kwa maana hiyo nimekaa nje ya utumishi wa umma miaka 20.
Sasa serikali itashindwa kunivumilia kwa siku 90?
Atakuvumilia na unavyojua kuzipanga hoja.
Sidhani kama yani, kwa sababu hata hawa walioko serikalini ni binadamu tu kama mimi.
Atakuvumilia.
Alafu si unawauliza, hebu kaa kwenye kiti changu sasa, alafu vae viatu vyangu. Hapa kuna mishahara yako ya miezi 34, si ndio? 30 na alafu sasa huku unatakiwa kurudi huku umebakiza miezi 3. Sasa kuna ugumu gani wa wewe mwenye mamlaka kumruhusu, kumvumilia, fumba macho ulivyofumba macho miaka 20, amalizie huku. Sasa akimaliza huku ndio sasa umwambie bwana, umemaliza, njoo huku. Sidhani kama serikali yangu hii ninayoiona itakuwa na moyo huo wa mgumu kama wa Farao.
Mgumu namna hii.
Maana huo ni moyo wa Farao sasa.
Mwalimu, mimi nashukuru sana. Sawa, na labda kuna kitu chochote kile ambacho unaona nimesahau ulikuwa unakihitaji watu wakijue msomaji wa Mwananchi.
Mimi ninachotaka tu ni kwamba viongozi wa Chama cha Walimu Tanzania waheshimu mahakama. Waheshimu mahakama. Haiwezekani mahakama ya rufaa ambayo ndio Supreme Court of this country ifute barua ya katibu mkuu utumishi, alafu serikalini ambako barua yao ilifutwa wao wakakubali yaishe. Serikali imekubali yaishe, maana walikuwa pia na nafasi ya kukata rufaa ya kuomba, wanaita kuomba revision, review, kwamba mahakama ikae. Walikuwa na uwezo huo, lakini wakasema yaishe. Sasa kama serikali ambayo ndio ilinitoa, tumemalizana na tumeshikana mikono. Nilienda kwa katibu mkuu utumishi pale, tukaongea na akaniletea maji tunakunywa, wala hatuna ugomvi. Sasa wao wasiwe viongozi watakaoingia kwenye rekodi ya kudharau amri halali ya mahakama. Watii amri ya mahakama, hiyo moja. Lakini la pili, wasijenge taswira kwamba wao ndio wana mgogoro na mimi, wakati mimi sina mgogoro nao. Wasijenge taswira hiyo. Na nimuombe Rais wa Chama cha Walimu Tanzania, Lea Ulaya, asimamie katiba. Katiba ndio sheria mama, katiba ya Chama cha Walimu Tanzania ndio sheria mama kwa Chama cha Walimu Tanzania. Asiwe rais wa kwanza wa Chama cha Walimu kudharau amri halali ya mahakama. Waliniambia mpaka nipate barua ya kwamba serikali imenirudisha kwenye utumishi wa umma. Barua hiyo serikali yenyewe imetangaza hadharani. Japokuwa la mwisho kabisa ambalo nitaka kusema, sikufurahishwa na kitendo cha katibu mkuu, katibu wa Tume ya Utumishi wa Walimu kuchapisha taarifa ambayo ameniandikia ya siri, kuiweka hadharani kwenye vyombo vya habari. Hajanitendea haki, na kimsingi amekiuka maadili ya utumishi wa umma, kwa sababu barua ile ni mawasiliano ya siri kati yangu na yeye, na aliyekuwa anaruhusiwa kuyasema yale yaliyoandikwa ni mimi.
Kati yako na
Sasa yeye anayasema kabla barua haijanifikia, alafu barua anadai ni ya siri. Sasa siri gani? Amenivunjia heshima. Amenivunjia heshima na nitamlalamikia kwa mwenyekiti wa Tume ya Maadili ya Watumishi wa Umma. Nitamlalamikia.
Ndio ile ambayo ilitoka hivi
Hii ya juzi, hii ya tarehe 20,
mwenyekiti wa tume ya maadili.
ya kwamba ananitafuta. Amenidhalilisha kimsingi. Sikujisikia vizuri.
Sikujisikia vizuri kwa sababu anaonyesha picha kwamba mimi sipo wakati nipo. Sasa kuchapisha taarifa yangu mimi, hata kama ni taarifa ya kweli, lakini kuichapisha kwenye vyombo vya habari kabla haijanifikia, na aliyekuwa na haki ya kuisemea ni mimi,
Na mwenyewe umejikuta umeisoma kwenye.
na mimi nimejikuta nimeisoma nikiwa kwenye basi, ndio nimetumiwa kwenye mtandao, ndio nasema, ala, sasa huyu kaandika nini? Na nimshauri aige mfano wa katibu mkuu utumishi, kwa sababu katibu mkuu utumishi alipoulizwa na Mwananchi alisema, mimi siwezi kuzungumza yaliyoandikwa kwenye barua, kama atapenda kuwaambia awaambie yeye.
Ni yeye mwenyewe.
Sasa ule ndio uongozi ule. Hapo ndio unaona hapa ni kiongozi anazingatia maadili ya nini? Ya utumishi. Huyu mama kanivunjia heshima na nitasonga naye mbele. Asante sana.
Mwalimu unapenda kesi. Mwalimu kesi unapenda. Huyu utasonga naye mbele. Huyu utaanza naye.
Huyu tunasonga naye mbele.
Yaani unapoanza hii miezi mitatu yako hii unaanza naye.
Huyu tunasonga naye mbele.
Project yako mpya hii.
Na?
Hii ni project yako mpya unaanza nayo.
Hiyo ni project mpya.
Subscribe MCL Digital.